Hoja ni mchakato wa hizo dokumenti wa madokezo yapite mpaka afike kwa mkurugenzi. Hapa katikati bureaucracy imekuwa kubwa, kwa hiyo unakuta mpaka namfikia mkurugenzi ni too late.
La pili, mkurugenzi uwe flexible. Yaani hapa mimi sioni kama kuna sababu ya tug of war, ya mivutano, kuonyeshana ubabe, umwamba na hiki, maazimio na nini na nini. Inawezekana mtu kawa unajiazimia mwenyewe ukafikiri watu wanakuazimia. Hilo jambo halipo. Ama kutumia kauli za kusema genge, hapa kuna genge la wezi wa manispaa Kinondoni. Ukisema genge la wezi, wewe ni mkurugenzi wa Kinondoni, inawezekana na wewe ni sehemu ya genge la wezi. Ukisema genge la wezi, mimi ni meya wa manispaa, mimi ni meya wa manispaa Kinondoni, inawezekana na mimi nikawa ni sehemu ya genge la wezi.
Umeshanitukana.
Ukisema hapa kuna genge la wezi, inawezekana na madiwani nao ni genge la wezi. Tuondoke kwenye hizo dhana. Na mtu anapofuatilia jambo anataka tuwe na matokeo, na ni jukumu letu la msingi la kufuatilia. Sasa mtu asifuatilie akaonekana kwa kufuatilia kwake ni genge la wezi. Sasa kama kuna hilo genge la wezi, mimi naomba Mheshimiwa mkurugenzi utuletee hilo genge ni la kina nani. Na katika vikao vyetu vyote tunavyofanya kama hivi vya baraza, tuna watu wazito sana wako humu ndani. Yuko OCD humu ndani, yupo RPC humu ndani, yuko mkuu wa usalama wa taifa humu ndani. Wako watu wa TAKUKURU. Issue sio kupeleka mtu polisi. Issue ni kumpeleka mtu polisi with evidence, ili mtu yule kama kweli anatuhuma beyond reasonable doubts apelekwe mahakamani. Sicho tunachotaka sisi. Lakini swala la kukaa tu tunasema kuna genge, kuna genge, kuna genge, basi inawezekana tukakaa sisi miaka 5 hapa Kinondoni tunazungumza habari ya magenge, alafu hayo magenge ni hayaonekani, no action taken, tunaendelea kubaki nyuma, tusongi mbele kwa sababu ya kujadili magenge, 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 na matokeo yake tutademoralize watu. Ndio kama ambavyo mkuu wa shule anaona msingi una wiki 3 hakuna maendeleo na lazima darasa lijengwe, wanafunzi wakae darasani. Anaposema bwana kuna uchelewesho manispaa, tunasema tena sisi, wewe mwalimu nitadili na wewe. This is very wrong mkurugenzi, sio sahihi. Na mimi kama meya nasema huyo mkuu wa shule asinyanyaswe, asibugudhiwe na asifanywe chochote. Alikuwa na haki ya kusema kwamba mimi hapa sijaletewa simenti, mimi sijaletewa mchanga, sijaletewa matofali, sijaletewa kokoto, ndio maana darasa hili halifanyi nini, haliendelei. Ni haki yake kabisa. Na wenye jukumu la kumpelekea matofali, kumpelekea mafundi ni sisi.
Sasa siku moja ameleta alafu anituhumu.
Sasa ngoja mkurugenzi,
Dokezo ameleta juzi, leo ananituhumu.
naomba tuendelee ajenda inayofuata. Kikao ni mimi. Sasa usiseme kabla sijakuruhusu.
Naona unataka kunionea. Na mimi sikubali kuonewa.
Huo sio utaratibu mkurugenzi.
Hey.
Kikao naendesha mimi. Utaratibu wa wapi huo? Wewe unasema mkurugenzi mzoefu miaka 15. Wapi mimi naongea na wewe unaongea?
Nasema hivi usinionee.
Mambo ya wapi jamani? Ajenda inayofuata.
Sawa, hapo sawa.
Mtu unataka usiseme lakini kuna sukuma useme.
Usinionee.
Unajua tutavunja kikao hiki.
Maazimio yako yataje,
Mbona nikosea heshima?
yataje,
Tuendelee na kikao. Tuendelee na kikao.
Mimi nakuheshimu bwana, hebu heshimu mamlaka.
Ninayo. Nimeshashushia. Nitawaambieni baadaye. Tukitoka.
Kabisa.
Ile sasa hivi
Wewe unamtisha nani hapa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, twende kwenye ajenda ya tatu. Ajenda namba 3.
Kwanza nakuuliza wewe, hapa tuko kwenye kikao au tuko kutishana?
Mstahiki Meya, unanionea. Wewe unataka uzungumze wewe vitu ambavyo sio sahihi. Mtu kaleta dokezo juzi, leo hii mimi nituhumiwe.
Nakuuliza mkaki, sijakuruhusu useme.
Nasema hivi, sikubali unionee. Dokezo limekuja juzi, mwalimu mkuu ambaye yuko chini yangu anaanza kusema maneno ya uongo juu yangu mimi.
Usionee watu bwana, usionee watu, usionee watumishi.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Usionee watumishi.
Oh, basi mko pamoja nao. Sikubali kuonewa. Dokezo juzi, leo inatumiwa.
Nani anakuonea?
Si sahihi wewe.
Kabisa. Hem, tuendelee na ajenda. Mapinduzi. Sasa anachokifanya mkurugenzi Kutaka kuleta vurugu ili tusifikie malengo tunayotaka tuyafikie. Mimi nasema yeye anaingilia, ananiinterrupt ili aniondoe kwenye reli. Mkurugenzi, hutaniondoa kwenye reli. Una jukumu la kimsingi kama meya, na sisi tuliomo hapa tuna jukumu la kimsingi la chama chetu cha Mapinduzi. Labda chama hicho wewe usingependa kifanikiwe, labda na wasiwasi huo. Sasa kutokana na hayo, usizungumze na mimi kama unavyozungumza na mtoto wako nyumbani. Samahani sana, nakuomba sana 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 sana, narudia, usizungumze na mimi kama unazungumza na mtoto wako nyumbani. Naongoza kikao, niache nimalize, una hoja utasema, lakini naongea na wewe unaongea tena maneno ya kihuni. Mimi sipendi mkurugenzi, nakuheshimu, ninakuheshimu, sijawahi kukuvunjia heshima yako, sijawahi kukuvunjia heshima yako, lakini unanivunjia heshima, unavunjia heshima waheshimiwa madiwani. Naomba tuendelee. Ndio maana nimesema kama huna mudi ya kikao, aje mtu hapa akae, kikao kiendelee. Huwezi kufuata utaratibu. Naomba sasa twende kwenye ajenda inayofuata, waheshimiwa. Ajenda inayofuata ni muhtasari. Huyu atasema ananitafuta. Sisi hatukuja hapa kwa lengo la kutafutana. Mimi nadhani hapa ndio senior katika madiwani wa Kinondoni kuliko madiwani wengine wowote, na nimeshafanya kazi na wakurugenzi wengi. Sasa kila mtu ana approach yake. Haya aliyosema Mheshimiwa Urio, naomba tuyahifadhi. Mimi najua ni kweli tumekwama, ni kweli tumeendelea kuchelewa, na tuna kila dalili ya kuendelea kuchelewa katika mazingira ambayo mmeyaona. Tumeweka mazingira magumu kwenye masoko yetu. Mimi natoka Mwananyamala, nilipambana soko la Bwawani lijengwe kwa DMDP, lakini ukiweka masharti magumu ya kutaka anayetaka kufanya biashara kwenye soko awe na TIN number, ina maana sisi kuna watu tunawalenga, kuna watu tunawataka, hatuwataki wafanye biashara kwenye soko lile. Ni wazi tunaenda kukwama. Sasa hayo ni mambo tukianza kuyaongea hapa tutaanza kulumbana mpaka kesho kutwa. Anayesema kwa nini? Maana huyu machinga ana TIN number ambaye ndo anatakiwa akachangamshe soko. It means tunaotaka nafasi kwenye soko lile, inawezekana tukawa ni sisi, sio mwananchi wa kawaida, sio mlengo ambaye soko lile lilijengwa kwa ajili ya kwake. Lakini hayo yanatoka wapi? Yanatoka kwenye management. Ndio maana nasema management, fike mahala mchukue jukumu lenu la kushauri, lakini na kupata ushauri wa upande wa pili. Meya yupo kushauriana na nyie, madiwani wapo kushauriana na nyie. Lakini mkiona kwamba ninyi mnaweza kujichukulia kama sio halmashauri ni tume, kwamba you can do things by yourself, nyinyi wenyewe mnaweza mkafanya mkaamua mkapeleka utaratibu ndio huo. Mimi nataka niwaambie, mnaenda kufeli, mnaenda kufeli na mtafeli mchana kweupe. Na ndio maana darasa ambalo tunasema hapa lijengwe ndani ya siku 21, siku 21 bado tuko kwenye msingi. Hiyo ni dalili ya kufeli, lakini hamtaki kukubali kama mnafeli. Mtasema meya, mwingine ataona anachukiwa, mmeweka maazimio, mmefanya hivi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tupokee hii taarifa ya Mheshimiwa Urio, tuiweke kama kumbukumbu yetu, lakini yote ambayo Mheshimiwa Urio ameyapendekeza katika kamati yake, ambayo kamati hiyo ni ya nyinyi waheshimiwa madiwani, naomba niwaahidi tutayafanyia kazi, tutayafanyia kazi, naomba mniamini. Kwa hiyo naomba nimuombe Mheshimiwa Anna atoe hoja ya kuthibitisha hii taarifa ya Urio ili iwe kumbukumbu sahihi za halmashauri. Karibu.
Asante sana Mstahiki.